Yes, karibu sana kwenye A Digital and of course. Tarehe 14 bwana, mwezi wa pili kila mwaka huwa ni siku ya wapendanao and of course iko wazi zaidi duniani kote. Siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ya wapendanao. Je, alikuposti au alikuwa haidi? Ulipewa zawadi au hukupewa zawadi? So kesi kwa sababu ya nategemeana na situation ambayo ilikuwepo, lakini pia mahusiano yako ya binafsi. Sasa kubwa zaidi ni mastaa ambao walivaa wakapendeza zaidi katika msimu huu wa wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili. Guess what? Kulikuwa na mastaa wengi sana ambao walishine kinoma noma, wakaenda photoshoot, wakapiga picha kali kuonyesha kwamba msimu wa Valentine, msimu wa mapenzi, basi kila unapopata nafasi ya kubahatika kushare, una share. Sio lazima uwe na mpenzi wako, lakini pia hata wewe mwenyewe unaweza ukausherekea msimu wa wapendanao kila ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili. Sasa miongoni mwa wastaa ambao pia waliusherekea vizuri zaidi msimu huu wa tarehe 14 au msimu huu wa wapendanao mwezi wa pili alikuwa ni Lulu Diva. Kama unavyoona vazi lake fulani vikali, amependeza sana, nguo fulani hivi nyekundu ambayo inavutia kinoma noma, au vipi bana eh? Lakini pia kuna bidada anaitwa Karen Simba, miongoni mwa wadada wenye muonekano mzuri pia hapa Tanzania, au vipi bwana eh? Sasa Karen pia naye alipata picha fulani hivi kali, kumaanisha kwamba sio kinyonge au vipi eh? Naye pia ana support au yuko sawa na Valentine, siku ya wapendanao eh? Kwa bidada huyu hapa anaitwa Amber Lulu. Kwa muda mrefu pia Amber Lulu amekuwa kimya, tujui tatizo ni nini. Pengine labda kuna changamoto ambazo anazipitia, kazi zimepungua pia za mziki, lakini pia Amber Lulu bwana ni mmoja kati ya watu ambao hakuona apitwe hivi hivi. Pia share picha hii kama ambavyo unaiona hapo akiwa amependeza kinoma, nguo fulani hivi nyekundu au vipi? Baadaye baada ya kukuambia mastaa walivyovaa na kupendeza, kuna swali nitaliacha hapo. Nadhani kwa wewe ambao utaicheck video hii utatujibu hapo kwenye comment. Kuna Haji Sunday Manara, CEO wa Manara TV. Huyu jamaa pia amepata nafasi ya kushare picha zake akiwa amependeza kinoma noma pamoja na Zailisa. Una mtazamo gani kwa hawa wawili hapa? Ni kawaida yao au wamependeza sana pia kwenye msimu wa wapenda nao. Lakini pia kuna Barnaba Classic Mopao, naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamependeza sana, wakapiga picha kali, wakaposti yeye pamoja na mpenzi wake ambaye anaitwa Raya, mmoja kati ya couples pendwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, wana make headlines sana pia. Hata juzi kati hivi miezi iliyopita palichangamuka hivi kule Instagram baada ya Barnaba kufanya kazi na Yami au vipi mama watoto kama kupenda hivi muonekano wa Yami alivyokuwa amejiachiachia. Sasa picha nyingine bwana, wameshare Nikusa pamoja na Ezekiel wakiwa na watoto wao. Huu ni msimu wa wapendanao bwana, au vipi? Tunategemea kuona vitu vingi sana, japo hawakuvaa kwenye zile red au white, lakini walikuwa na nguo zao fulani hivi kama unavyoziona hapo, kali sana, wamependeza. Kusa akiwa hapo pale akiwa na mtoto pia wa Mose Iyobo ambaye Aunty Ezekiel alizaa naye. Bonge moja la picha ambalo linavutia kinoma noma. Lakini pia kulikuwa na watu wengi kadha wa kadha ambao walibahatika kupiga picha, labda pengine hawakushare kwenye mitandao yao ya kijamii. Tulibahatika kuziona tu sisi. Nafunga na picha ya mwisho kutoka kwa kipa bora zaidi hapa ligi ya NBC, miongoni mwa makipa ambao pia wa huenda mwaka huu au msimu huu wakachukua nafasi ya kuwa makipa bora katika ligi yetu. Huyu anaitwa Kamara Pinpin Camara. Pia alishare picha yake akiwa na yupo photo studio na mama watoto wake. By the way, picha kama ambapo unaiona hapo, picha kali sana na was amazing. Ilikuwa ni bonge moja la picha na Watu wengi wamecomment pia kuonyesha kile kitu kama ambavyo unaona hapo, picha moja kali sana kutoka kwa Pinpin Camara. Wewe je, una mtazamo gani hapo katika watu ambao wamepiga picha kali ambao wameonekana kwenye msimu huu wa Valentine Day? Unaweza pia uka drop comment yako. Swali langu ambalo nataka nikuache nalo leo ni kwamba kwa nini kwenye msimu wa Valentine tunavalia nguo nyekundu? Je, nguo nyekundu ni kuonyesha upendo au nguo nyekundu na maana gani? Hapo chini kwenye comment, kwa sababu asilimia kubwa watu wanavaa nguo nyekundu sana kwenye Valentine. Vipi kama mtu akiamua kupiga white na black? Vipi kama mtu akiamua kuvaa labda grey? Vipi kama mtu akiamua kuna rangi fulani hivi ambazo zinakaga zinakuwa na unyama fulani? Vipi kama mtu akiamua kuvaa hivyo? Wewe una mtazamo gani hapo? Kama wewe ni stylish, tuambie hapo kwenye comment. Kwa nini siku ya Valentine watu wanavaa nguo nyekundu asilimia kubwa? Bye bye until next time. Mimi naitwa The Baddest, I am Carnival. Until next time.